Nimefurahi kupata nafasi ya kualikwa hapa leo Bongo FM kwa mara ya kwanza, na natumai uwepo wangu hapa basi wadau mbalimbali wa soka kwa pamoja tutapata
Madini ya kutosha.
tutapata viwili vitatu ambavyo Mwenyezi Mungu amenijalia, au sio?
Mm.
Kwanza of course jana nimeona performance ya Elie Mpanzu. Of course ni mchezaji ambaye kwanza alisubiriwa kwa muda mrefu, sio kwamba kwa sababu alisajiliwa dirisha kubwa lakini hajacheza manake mpaka dirisha dogo. Kwa hiyo watu walikuwa wanajua uwepo wake ila hawajui Elie Mpanzu ni mchezaji wa aina gani. Especially labda yani tuseme labda niseme kwa watu ambao wamefuatilia Linafoot ndio watakuwa wanamuelewa Elie Mpanzu ni mchezaji wa aina gani, kwa sababu Vita Club walikuwa na msimu wa kawaida sana, especially msimu uliopita.
Mm. Mm.
Manake walifanya kuqualify kuingia kwenye hatua ya CAF Confederation baada ya kuweza kuwin ile kombe la Congo Cup. Of course ilikuwa ni kombe la kwanza toka mwaka 2001, manake walikuwa na muda mrefu sana hawajatoa. Na Elie Mpanzu kwanza picha linaanza, yeye ndo alikuwa top scorer, alifunga mabao matatu kwenye michuano hiyo ya Congo Cup, lakini alitai sambamba na Jonathan Ikangalombo ambaye anacheza naye, ni teammate wake pale katika kikosi cha Vita Club, winga hiyo ambao anahusishwa pia kutua katika klabu ya Yanga.
Winga hiyo. Mm.
Lakini vile vile kuna mwamba anaitwa Boni Namboka ambaye anacheza katika kikosi cha Celeste au Run Up kwenye michuano hiyo ya Congo Cup. Kwa hiyo kitendo cha Elie Mpanzu kuisaidia kwa sababu katika mchezo wa fainali dhidi ya Celeste aliweza kutoa assist ya bao pekee ambalo lilifungwa na huyu Jonathan Ikangalombo.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo walikuwa na partnership nzuri fulani hivi. Aliweza kuchaguliwa MVP wa michuano hiyo ya Congo Cup kwa sababu alionyesha performance bora kuliko mchezaji yoyote. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana balaa. Lakini ukiachana na kwenye Congo Cup ambao ndo alitoa taji hilo, wakashiriki michuano ya Confederation, huyu jamaa alikuwa kwenye kikosi cha Vita Club wakishiriki michuano ya Linafoot playoffs, aliweza kufunga mabao 9, lakini alipofika kwenye Championship Group, kwa sababu watu wanabidi waelewe ligi ya Congo haichezwi kama Tanzania.
Mm. Ndio.
Ligi ya Congo kwanza kuna makundi mawili. Kuna kundi la kufuzu kucheza michuano ya Championship Playoff. Yaani hiyo Championship Playoff kunakuwa kuna timu 8, kwa hiyo zinakuwa zinachuana, alafu bingwa ndo anapatikana kwenye hiyo baada ya kucheza qualification. Kwa maana hiyo katika michezo ile ya qualification aliweza kufunga mabao 9 na anakuwa winga pekee kufunga mabao 9. Of course wengine wote walikuwa ni washambuliaji, wakina Jeff Kitambala, wakina Philly Traore, ambao huyu Philly Traore ameweka rekodi ya kufunga mabao mengi zaidi kwenye historia ya Linafoot kwa msimu mmoja, goli 25.
Mm. Goli 25.
Of course alivunja rekodi ya Jackson Muleka ya mwaka 2019 pamoja na Jean Makusu Mundele ambaye alifunga mabao 24 pia mwaka 2018.
Mm.
Kwa hiyo huyu Philly Traore ndo alikuwa kikwazo cha Elie Mpanzu kuweza kuwa MVP, kwa sababu yeye ndo aliweza kuchaguliwa kuwa MVP, ni nyota raia wa Mali huyu.
Mm.
Kwa hivyo kwenye nomination ya MVP alikuwepo akiwa mchezaji pekee wa Vita Club kuwa nominated pale, akichuana na nilotoka kumtaja ambaye ni Philly Traore ambaye ndo alitoa tuzo hiyo, pamoja na midfield duo ya TP Mazembe ikiongozwa na Augustine Oladapo pamoja na Claude Likonza.
Mm.
Lakini vile vile tusisahau kuna mchezaji mmoja wa Manyema Union ambao nao walikuwa na spell nzuri tu kwenye Linafoot wakishika nafasi ya pili na kushiriki michuano ya CAF Champions League, anaitwa Ilunga Pati au jina maarufu kule Kongo anamuita Zidane. Walikuja hapa nafikiri kwenye pre-season.
Ah, ndio.
Mwamba huyo wanamuita Zidane, naye alikuwa nominated pale kwenye kikosi kwenye nyota watano ambao wanawania kutoa tuzo ya mchezaji bora, manake MVP. Kwa profile hiyo, kwa ambao umenisikiliza vizuri, kwa profile hiyo ya Elie Mpanzu, mimi kama mimi siwezi kuwa surprised kumuona ana debut nzuri kama ile, si unanielewa?
Mm. Mm.
Na ni mchezaji ambaye anafunga sana magoli kwa sababu mabao 17 msimu uliopita ni miongoni mwa record ambazo zimewekwa. Lakini huyu jamaa pia akiwa katika Efkin, umeelewa, alikuwa na kikosi cha AJ Vanquis, aliweza kufunga mabao 43 ndani ya misimu miwili.
Mm.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anafunga sana magoli. Lakini vile vile level of creativity yake ni kubwa. Miongoni mwa wachezaji ambao wamewahi kufikisha assist 9 wakiwa na kikosi cha AS Vita Club ni wawili.
Mm.
Maruf Shakei, amecheza ligi ya Tanzania tunamfahamu, amefikisha assist 9 msimu wa nyuma yake kabla hajaja Tanzania, pamoja na huyu Elie Mpanzu. Umeelewa? Kwa hiyo hawa wachezaji wawili wana level of creativity kubwa, kwa sababu ina muda mrefu sana hakuna mchezaji ambaye aliwahi kufikisha assist 9 katika kikosi cha Vita Club. Na cha mwisho ni kwamba ameingia kwenye kikosi bora cha msimu cha Linafoot akiwa mchezaji pekee wa Vita Club.
Mm. Cha ligi ya Kongo. Mhm. Mm.
Hakuna mchezaji mwingine wa Vita Club, alikuwa yeye pekee tu kwenye midfield pale pamoja na Glody Likonza.
Mm. Peke yake. Mm.
Umeelewa? Kwenye eneo la ushambuliaji kuna kina Philly Traore, kwenye mawinga kulikuwa kuna Philippe Kinzumbi pamoja na huyu Elie Mpanzu. Kwa hiyo nafikiri mnaelewa jinsi gani ambavyo walikuwa na performance nzuri.
Mm.
Tukirudi katika mchezo wa jana, basically alikuwa na performance ambayo kwa upande wangu, kwa Watanzania wataona ni performance bora sana, lakini kwa upande wangu nimeshuhudia performance nyingi bora sana za Elie Mpanzu kuliko aliyofanya jana, na hii ni kwa sababu maybe hajacheza muda mrefu, lakini anahitaji muda wa kuzoea mazingira kwa sababu ndo mara yake ya kwanza kucheza career yake ya soka nje ya taifa lake la Kongo. Kwa hiyo kama mchezaji itamchukua muda kidogo kuweza kuadapt mazingira, na maybe anaweza akaja kuwa na performance nzuri zaidi ya aliyoionyesha jana, ingawa jana hakuwa na performance mbaya. Nafikiri watu wameona. Alikuwa na performance nzuri, dazzling skills zake, ana skill set ambayo inaweza kumfanya kudrag any defender na kuweza kuingia ndani kucreate nafasi, lakini ni mchezaji ambaye amefanya shots kadhaa kwenye mchezo wa jana, ingawa hazikuwa accurate sana kwa sababu bado anaitafuta mguu wake anautafuta, lakini nafikiri kadri muda unavyozidi kwenda watu of course ilikuwa on target, na nafikiri hata dribbling skills zake, jinsi ambavyo ana control mpira ni kitu ambacho kinaongeza ule usalama wa kuwa na mpira na ku maintain possession kwa timu kama Simba, kwa sababu ukishakuwa na wachezaji zaidi ya wawili watatu ambao wana uwezo mzuri wa kuhold mpira, kufanya zile link up play, manake unakuwa unaipa timu yako thamani kwenye umiliki na kuongeza kitu kwenye possession.
Zilikuwa on target zote mbili nadhani.
Na mara nyingi unapopossess, especially kwenye uwanda wa juu wa timu pinzani, manake advanced areas, kuna possibility kubwa ya kuongeza XG ratio yako na kuweza kuscore mabao mengi. Kwa hivyo ni mchezaji wa aina hiyo Bwana Lute.
Sawa, tunatazama Simba na tunawatazama wachezaji ambao mchezaji ambaye amejiunga kwenye kikosi, lakini pia tuna taarifa kuhusiana na tetesi za usajili, moja ya kinda ambaye pia anawaniwa na klabu ya Simba. Atakuja kumjua hapa kutoka kwa Heavyweight Dula, atakuja kutupa taarifa hiyo. Lakini nikukumbushe tu kwamba saa 12 na dakika 55 ndio muda ambao nitakwenda kutoa draw nyingine. Nenda kwenye sehemu ya kufanya miamala, tuma buku lako kwenda kwenye namba ya kampuni ambayo ni
Pia tunamweka kwenye wale wachezaji ambao wanaanza kuonja ile career yao nje ya taifa lake. Umenielewa? Kwa sababu huyu jamaa amekuja Tanzania na inakuwa ni mara yake ya kwanza kucheza soka nje ya taifa lake, lakini hakuja kama mchezaji mdogo, kwa sababu alikuja na profile ya kuwa MVP kwenye ligi ya Ivory Coast akifunga mabao 12, assist 9. Manake creativity level yake ni kubwa, lakini vile vile ni mchezaji ambaye ameprove kwamba anaweza kufunga sana mabao. Sasa kwa nini watu kama vile wanakuwa wanaona kama hawamuelewi? Unajua kuna engo mbili za, kuna tactical aspect ambayo unaweza ukaizungumzia kwa mchezaji akaonekana kama haperform lakini ana numbers za kuridhisha. Kwa mfano ukijaribu kuangalia kwenye build up ya Simba, manake Simba inavyoanza mashambulizi mara nyingi huwa build up yake kocha Fadlu anavyofanya, kunakuwa kuna center backs wawili ndo wanabaki kwenye first phase ya build up, manake labda Che Malone pamoja na Brazak Hamza pamoja au na Shamue whatever, alafu ma fullbacks wanakuwa wanapewa role ya kusogea juu zaidi, alafu mbele kunakuwa kuna pivot ya wachezaji wawili ku create kama kitu wachezaji wanne fulani hivi kwenye build up. Kama ikitokea timu pinzani ina press kwa kutumia labda 4-4-2 maybe wachezaji wawili wanaanza kupress kutengeneza ile advantage ya 2 versus 2, labda ma center backs wawili pamoja na wachezaji wawili wana press.
Wanaoshambulia ndio.
Sasa Fadlu anakuwa anamtumia goalkeeper Kamara kama kumtumia kama ile option ya passing lane ili asiweze kujikuta mabeki wake wanakosa uhuru. Lakini hii trap inakuwa inaingia zaidi kwenye eneo la midfield, kwa sababu timu nyingi zikicheza na Simba haziji moja kwa moja kupress. Maanake zinaweza zisipress lakini zikajitenga pale kwenye katikati ya kiwanja, tunaita mid block. Unavokuwa unakabiwa kwenye mid block, mabeki wako watakuwa na uhuru wa mpira vyovyote wanavyotaka wao. Lakini kwenye eneo la midfield space inakuwa ndogo, kwa sababu either Fabrice Ngoma na pivot yake labda Debra au Okejepha whatever au Kagoma, kuna anakuwa na limitation ya ku progress mpira free katika eneo la midfield, labda kwenda kwenye eneo la forward line, kwa sababu kunakuwa kuna namba kubwa pale. Umeelewa? Kwa sababu timu nyingi zinakuwa zinajaribu kuizuia Simba isiweze kuprogress katikati.
Na ndio maana Simba anapiga square pass nyingi pale katikati.
Ehe, sasa Jean Charles Ahoua yeye ni mchezaji ambaye hapendi kupewa mpira wa kukimbiza. Yaani sio nitumie lugha gani? Unajua kuna type of passes zile.
Kama ma running midfielders yani.
Kuna pasi yani anataka umpe mpira mguuni then timu iwe imedominate sana eneo, sio umpigie kwenye njia akimbize, umenelewa eh?
Sio mpigie kwenye njia ufuate. Okay.
Kwa hiyo anataka apewe mpira mguuni ili aweze kuangalia Wapi ambapo wingers wamefanya movement, maanake yule ni namba 10 au mshambuliaji wake amejiposition. Sasa hii build up, wachezaji wanavyokuwa wengi kwenye eneo la katikati wanakosa uhuru, maanake mipira inakuwa haifiki mbele. Alafu kuna muda pia wachezaji hawafanyi movement kwenye nyuma ya safu ya ulinzi. Matokeo yake wanakuwa wanajaa eneo la katikati, alafu mbele kule anabaki Ateba peke yake, ambapo muda mwingine akijikuta yuko peke yake dhidi ya center backs wa timu pinzani, anashindwa kubaki pale, anaanza kusogea labda wide, kupokea mpira wide au kulink, kusogea karibu na eneo la midfield, alafu mwisho wa siku kunakuwa kuna wachezaji wachache sana wanaofanya movement behind ile safu ya ulinzi ya timu pinzani. Kwa hiyo hapo Jean Charles Ahoua anaweza kaonekana mchezaji wa kawaida kwa sababu style of play muda mwingine inamfanya kushindwa kuwa na ile nini. Kwa hiyo impact yake inakuja vipi? Kukitokea set pieces, mipira ya kona, mipira ya free kick, ndo anakuwa anaonyesha uwezo wake, si ndivyo bwana?
Mm.
Kwa hivyo unaweza ukamchukulia kama ni mchezaji wa kawaida, lakini hapana. Kuna muda itafika Simba itaanza kudominate eneo la juu kwa userious mkubwa kama ambavyo imefanya jana, na hapo ndipo utaona huwa na uwezo wa kufanya kitu gani. Lakini kuna attempt moja aliifanya kama kuchop hivi mpira kwa Ramadhan Chalamanda akautoa ule. Hii ni miongoni mwa strengths zake. Hajafanya bahati mbaya. Of course nitawakumbusha katika mchezo dhidi ya Alimani Yakuba Sila Sassandra katika ligi kuu nchini Ivory Coast, aliwahi kufunga goli la design hii na likawa nominated kuingia kwenye goli bora la msimu, na imekuwa kawaida yake kuwa magoli yake kuwa nominated kwenye mabao bora ya msimu.
Mm. Mm.
Lakini aliwahi kurudia kufanya attempt kama hii vile vile katika mchezo dhidi ya Afad Jekanu, lakini kwa bahati nzuri goalkeeper Abdul Karim Sisi aliweza kuwa makini na kuweza kuondosha kama ambavyo alifanya jana Chalamanda. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anakuwa anazifanya hivyo. Kwa hiyo ni still bado kuna room ya Jean Charles Ahoua kuweza kuimprove zaidi ya vile ambavyo anafanya kwa sasa. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi bado naweza nikasema still watu hawajaona ubora wake, watulie, wataona jinsi gani ambavyo Jean Charles Ahoua ni mchezaji mkubwa na ni mchezaji mzuri.
Mm.
Na namba zake so far top scorer wa Simba, lakini namba 2 kwenye orodha ya wafungaji bora akiwa na mabao 6 nyuma Elvis Rupia mabao 7 nadhani, lakini ana assist zake 4. Kwa hiyo namba zake zinaongea, sio mbaya.
Heavyweight Dula.
Ukiangalia Simba msimu huu wamefunga magoli 29, wameruhusu nyavu zao kuguswa mara 5. Well, kwenye hapo naweza nikawapa faida au nikawapigia makofi mabeki wa Simba Sports Club, kwa sababu ukiangalia magoli ambayo yamefungwa, magoli mengi unampongeza mpinzani, opponent alikuwa bora kwenye ubunifu wa kufunga. Namuongelea Cleophas Mkandala ambaye alifunga goli la pili dhidi ya Simba Sports Club. Naongea kina bwana mdogo wa Coast Moronga, kuna namna ambavyo aliweza kumsoma vizuri golikipa Musa Pinipini Kamara na kuweza kufunga goli ambalo kwangu mimi naweza nikampongeza mpinzani kwa kuwa bora siku hiyo kazini. Lakini kwa Simba magoli 29 ambayo wamefunga ndani ya Simba Sports Club, ukitafuta magoli ya Simba ambayo ni mepesi unasema yes, kuna move ambayo imechezwa ndani ya Simba zikagongewa watu, watu wakaingia kwenye box wakaenda kufunga, kama lile goli ambalo alifunga Prince Dube, goli la kwanza dhidi ya Mashujaa. Nadhani kwenye goli 29 unaweza ukaambulia goli 3, 4 hadi 5, lakini goli zaidi ya 20 Simba Sports Club wanafunga kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Ukiangalia magoli ambayo anafunga Jean Charles Ahoua utaona ni uwezo binafsi. Ukiangalia magoli ambayo anafunga Steve Desse Mukwala utaona kuna namna ambavyo uwezo wake binafsi wa kupambana. Leonel Ateba goli mbili ambazo amefunga dhidi ya Azam ndio ilikopo goli la open play, ni goli ambalo limetokana na move. Lakini magoli kama matatu nadhani amefunga magoli ya penalti dhidi ya Pamba, amefunga na penalti na baadhi ya magoli. Kwa hiyo kuna namna ambavyo phase ya tatu ya Simba ya ubunifu wamekuwa hawapo bora, na most of time wamekuwa wakiwatumia Awesu Awesu pamoja na Jean Charles Ahoua. Na Awesu Awesu na Jean Charles Ahoua kwa pamoja msimu huu kuanza squad kwa pamoja wameanza kwenye mechi 4. Mechi ya pili Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Fountain Gate wakashinda goli 4. Mechi dhidi ya KMC ambayo walishinda goli 4 walianza pamoja Jean Charles Ahoua pamoja na Awesu Awesu, na kwenye hiyo mechi Awesu alifunga, Jean Charles Ahoua akafunga na kuasisti. Na kwenye mechi dhidi ya Mashujaa na Fountain Gate ambao walishinda goli 4, Jean Charles Ahoua alifunga goli 2 na kuasisti 1. Mechi ya tatu ambao walianza kwa pamoja ni mechi dhidi ya Pamba. Simba wanapata goli moja linalofungwa kwa mkwaju wa penati, lakini aliyeingiza mpira kwenye box hadi Leonel Ateba anachezewa rafu alikuwa ni Awesu Awesu aliyepokea pasi kutoka kwa Jean Charles Ahoua upande wa kushoto, anaingiza pasi safi, Ateba anakatwa. Mechi ya mwisho ni dhidi ya Kagera Sugar, the same, nako wameanza hao pamoja. Kwa hiyo kuna namna hilo eneo bado linawapa sana shida Simba Sports Club. Ndio maana amekuja Elie Mpanzu, nadhani kwenye eneo la creativity ndani ya Simba kuna kitu ambacho atakuja kukiongeza.
Sawa, anaitwa Damu Mwarabu anasema kutoka Chang'ombe, hii Yanga gari limewaka huku mtaani. Watu wanashangaa hapati picha, dabi itakuwaje hiyo siku kwa Mkapa, kutakuwa kama Santiago Bernabeu. Lakini anaitwa Raudi Aizon anasema kutoka Rukwa Sumbawanga Igonda, anasema jela kesho Kagera, anasema Kagera kilichowafunza. Namna ambavyo ameandika ujumbe wake. Sawa. Michael Kiandalola anasema Igalako Mbalali, kukosekana kwa nyota au baadhi ya wachezaji wa Tanzania Prisons kumewasili, ndo maana wamepoteza kwa goli nyingi. Nadhani Yona Amosi wameuza, Zabona Mayombe ameuza, lakini pia Jeremia Juma kati ya kuwepo.
Ina maana Tanzania Prisons msimu mwaka juzi winga alikuwa Edwin Balua, winga Zabona Mayombya. Sasa hivi wote hawapo.
Hawapo, beki pale kati wamechomoa.
Kwa sasa hivi winga Chanongo, winga Ngasa.
Hamna lolote, shughuli ngumu. Benard Kaloli Kidiku anasema kutoka Bunda Mara, anaitakia Simba maandalizi mazuri zaidi kuelekea kwenye mchezo ujao. Lakini Peter Paul anasema kutoka Bulima Kahama, kwa sasa yupo Morogoro, anasema Yanga ni mwendo wa usajili tu. Lakini nimeona ujumbe wa Ramadhani Shamti anasema tuko pamoja sana. Mayala Kinera anasema Yanga wamejitahidi sana leo. Mayala Kinera pia ujumbe wake umeandikwa mara mbili hapa kama ambavyo ameuandika. Beni Mpayo, Ibrahim Bacca ni silaha mtupu, ni Saliba mtupu. Simoni Laiza anasema kwa Yanga hii hakuna ubingwa wa ligi kuu. Joseph Octavio anasema Yanga inacheza lini tena? Tarehe 25. William Msuma anasema Ruangwa Yanga bingwa. Asante sana, endelea kuandika ujumbe wako kupitia YouTube channel yetu ya Bongo TZFM. Asante kwa wewe pia unaandika kupitia Instagram yangu ya Cheo Tengano TZ kwenye Instagram mama ya Bongo TZFM. Asante. Nitakuja kusoma jumbe zenu ambazo mmeziandika kadri ambavyo muda utakuwa.